Agosti 30 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa KidaniStars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Gazeti ambalo tunaanza nalo ni gazeti la Amani. Katika ukurasa wa mbele limeandika licha ya Makonda kupiga marufuku Uwoya ajilipua kwa shisha, mwili wa mtawa aliyejirusha gorofani waagwa Mwanza. Habari inasomeka hiyo pia. Lakini Diamond babake like father like son, habari inasomeka pia. Lakini Patrick ampa kibarua Muna, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Amani. Tugeuze katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Amani limeandika huku Ludiva akiwafunika wenzake, Zengwe magari ya mastaa, Wema andika rekodi ya kipekee, habari inasomeka hiyo pia katika gazeti hili la Amani. Waziri Mwakyembe afunguka bifu la Diamond na Alikiba, Tundu Lissu kuendelea kubaki na risasi mwilini, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Amani. Tuliache gazeti la Amani tugukie kunako gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele limeandika Lowassa awekwa mtu kati Chadema na CCM, jina lake latawala katika uzinduzi kampeni za vyama hivyo katika jimbo la Monduli, mwenyewe atoa msimamo. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Serikali yazungumzia kibali cha bosi wa kampuni ya Vodacom, habari katika ukurasa wa 4. Rais Museveni awapongeza walompiga Bob, habari pia katika ukurasa 23. TRA wafafanua utata makontena Makonda, habari inasomeka hiyo pia. Lakini lita 100,000 za maziwa ya Azam za kwama bandarini, habari katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Tugeuza katika ukurasa wa michezo, gazeti la Mwananchi limeandika Amunike waibua wadau Taifa Stars, Yanga ya chalazo makambo washindwa kuwasha mitambo, habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Na mtugukie kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika kiza kinene, mtawa anayedaiwa kujiua, polisi waeleze alivyogawa mali zake kwa ndugu zake kabla ya kujiua, habari katika ukurasa wa 4. Mnada mpya makontena Makonda kesho kutwa, habari pia inasomeka hiyo. Lakini Lowassa atawala kampeni za CCM Chadema Monduli, habari katika ukurasa wa 5 gazeti la Mtanzania. Tugeuze kunako Mtanzania michezo limeandika wachezaji 6 Simba Fei Toto wa timu Liwa Stars, Kaili apewa balozi Adidas, habari inasomeka hiyo pia. Lakini Yanga yaaga kinyonge kombe la shirikisho, habari pia utaisoma katika gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako gazeti la Tanzania Daima, katika ukurasa wa mbele limeandika Lowassa ashtuka, Chadema wanusa mkakati wa bao la mkono Ukonga, Waitara aingia matatani, habari katika ukurasa wa 4. Maziko mama Wasugu yasimamisha jiji la Mbeya, Mbowe atoa neno zito msibani, habari katika ukurasa wa 3. Serikali kwa ajili ya askari 1500, habari pia inasomeka hiyo. Lakini maajabu kundi la paka la shiriki maziko Lindi, habari katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeuza katika ukurasa wa michezo, Tanzania Daima limeandika 6 Simba wafyekwa Taifa Stars, yumo pia Fei Toto wa Yanga, viongozi wawili Simba kitanzini. Habari nyingine inasomeka hapa ni Yanga ndio kama ulivyosikia CAF, habari inasomeka hiyo pia. Lakini dada yake Diamond ajigamba kumpiku Hamisa Mobetto, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugokie kunako magazeti ya michezo pekee na tunalo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele limeandika Mbelgiji Salamba ana kazi maalum, Domayo Kihimbwa, Ngalema Kiduku Waula, Fei Toto mleteni huyo mkude wenu, habari inasomeka hiyo pia. Lakini kichwa cha Tambwe katika mwili wa Kagere, habari inasomeka pia. Lacazette ataka kusepa Arsenal, habari pia inaisoma katika gazeti hili la Bingwa. Tugoza katika ukurasa wa michezo kimataifa limeandika tumeungana, De Gea asisitiza Man United haitaanguka kamwe, lakini Konta ngolewa kibabe US Open, lakini Navas atemwa Costa Rica abaki Madrid, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Bingwa. Mtazamaji wa KidaniStars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya KidaniStars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya KidaniStars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.